Maisha mazuri na baraka tele kwenye maisha yako ndicho kitu ambacho mimi nimekuwa nikikuombea wewe ambaye unaitazama ramani hii au unatazama video hii kupitia channel hii ya Makazi Mpanda, na daima nimekuwa nikikuletea ramani tofauti tofauti kuhakikisha kwamba unaendelea kuiweka ile ndoto yako au kuyaweka maisha yako yanakuwa yako bora kabisa bila shida yoyote. Kumbuka vitu vyote vinapita, lakini hakuna jambo zuri na jema zaidi wewe kujitengenezea maisha mazuri au kujitengenezea sehemu nzuri ya wewe kuishi, kujitengenezea kesho yako ambayo inakuwa ni salama zaidi, kwa sababu hakuna anayejua kesho yake. Wengi tumekuwa tukiishi leo tunasahau kwamba kesho pia ipo. Sasa tengeneza kesho yako kwa kuandaa makazi yako salama na mazuri zaidi, na pia hata kama watakapokuja kuwa na familia, basi hata familia yako iweze kukuheshimu na kukuita baba, kuona kama wewe ndio kichwa cha familia na wewe ndio unastahili kupewa heshima. Isije ikafikia hatua sasa watoto wakaanza kukuona wewe baba kama unazingua, wakaanza kuwaita watu wengine kwamba ni baba, kwa sababu tu hao watu wako na mafanikio na wana vitu vile ambavyo wao walitamani hata baba yao awe navyo. Sasa hii ni jengo lenye vyumba viwili, chumba kimoja ni self, chumba kimoja ni single, choo cha public, sebule kubwa na jiko lake, na ikiwa na jumla ya porch mbili au veranda mbili. Kuna veranda upande wa mbele wa nyumba, lakini kuna side door. Hii side door, tunapokuwa tunaandika neno side door, maana yake kwamba hakuna veranda, ni mlango tu ambao utakuwa mlango wa nyuma. Kwa hiyo hapa unaweza kuona namna gani ambavyo jengo ni la kisasa, lakini pia ramani yetu ina upana wa mita 8.8 na urefu wa mita 8.4. Kwa unaweza kuona namna gani ambavyo ramani bado ni simple, lakini ni nzuri na ni classic. Kuna kitu kingine kilichoongezwa kwenye ramani hii hapa ni ukubwa uliowekwa kwenye chumba cha self bedroom. Kwa hiyo ni self ambayo ina hadhi ya master, japo sio master, kwa sababu master ni chumba ambacho kina vitu vingine vya ziada tofauti na choo ndani. Itakuwa upate dressing room. Kwa hiyo hii ni self bedroom, lakini ina nafasi kubwa. Ni self bedroom kubwa kuliko sawa. Kwa hiyo mtu anaishi katika self bedroom hii hapa, una nafasi ya kujinafasi kweli kweli. Kuna uwezo kuweka TV yako hapo, ukaweka hata sofa zako hapo, hata mbili of course, kitanda cha 6 kwa 6 na vitu vingine vyote ambavyo vinastahili kuwepo katika chumba chako. Kumbuka sio kila kitu unatakiwa kukiweka chumbani. Kuna vitu vya kukaa chumbani. Hizi ni sehemu ya picha za muonekano wa 3D za jengo letu hili hapa. Lakini pia kama unatumia tofali za blocks ni tofali 1300 kwa kujengea boma tu. Kumbuka watu wengi wamekuwa wakihusisha kwamba mtu anakupa takwimu ya tofali paka za msingi. Kitu ambacho tunatakiwa ukiweka akilini ni kwamba tofali zinazojengwa kwenye msingi au mawe yatakojengwa katika kuandaa msingi, huwezi ukaestimate kama hujui jengo linajengwa wapi, kwa sababu haya huwa yanakadiriwa kwanza kulingana na aina ya udongo ambao unapatikana kwenye kiwanja chako, lakini pia na shape ya kiwanja. Kuna viwanja vingine vina mabonde, kwa unaweza kumpatia idadi ikawa kubwa zaidi ya vile ambavyo alitegemea. Lakini kuna viwanja vina mchanga. Kumbuka kiwanja chenye mchanga kinahitaji msingi, ni msingi ambao umeenda chini na ulio imara zaidi, kuhakikisha kwamba jengo halitakuwa likiinuka juu na kushuka chini, hasa pale mchanga unapokuwa unatuama na kuhama pia, kwa sababu mchanga una tabia ya kuhama. Lakini pia kuna viwanja vinapatikana eneo ambao kuna mchanga wa tiftifu au udongo wa tiftifu. Of course udongo wa tiftifu ni udongo ambao unao pia huwa sio imara sana, kwa hiyo unahitaji kuwa na msingi ambao utaenda chini zaidi. Sawa, hivi ni vile ambavyo vinaweza vikafanya takwimu utakazopewa baadhi ya takwimu kuwa sio za ukweli au zikabadilika, usije ukashangaa sana kwa wale ambao wanatoa takwimu badi za msingi. Kwa hiyo inatakiwa hicho kitu pia ukizingatie kwamba takwimu utakazozipata kwamba idadi ya tofali za msingi zitakuwa ni kadhaa, inaweza kubadilika whatever. Kuna udongo wa mfinyanzi, udongo wa mfinyanzi huwa unasinyaa na kutanuka, kwa hiyo jengo linawaga linapanda juu na kushuka chini pale ambapo udongo unakuwa umesinyaa au kutanuka. Sasa lazima msingi huwe ni imara zaidi kuhakikisha kwamba hicho kitu hakitokei. Kwa hiyo sisi huwa tunakupatia tofali za boma peke yake, za msingi hapana. Itakuwa utafute fundi aje afanye research hapo, anaweza akajua msingi wake ataupeleka chini kiasi gani, akupe takwimu. Lakini pia jumla ya bati 45 za futi 10 zinatumika hapa na mbao 80. Sawa, muonekano wa bati ndio kama ambavyo unaweza kuona hapo. Karibuni sana, asanteni kwa kunisikiliza.